Kila wakati. Mwaka jana tukaja tukafanya hivyo hivyo kujitahidi tahidi kuika madongo dongo kwa wenyewe tukeka madongo dongo twazuia kwa makuti, haiwezekani. Hayakai, maji yakija mengi, maji chumvi yakija yasukumwa yatiwa ndani. Maji pepo yakija yasukumwa yatolewa nje. Sasa ndio lakini tukapata hivyo hivyo kidogo kidogo, mwaka huu tulishindwa. Ndio hali ni hiyo. Tunaona sasa tunaomba msaada kutusaidia pale. Sasa na msaada kama itawezekana, japo zege, japo mfano kama foundation lisiwe pana kama hili. Sasa hili la dongo likae hapa hapa, sasa huku ndani lifanywe japo
Kwa upande wa huku.
kama kutakapofanywa, kama kumfanywa ndani, kama kumfanywa nje, itakuwa ili lipo sasa vile lile la zege lile litazuia hili.
Tuna tegemeo kubwa kwamba tutaweza kupata mafanikio katika hili, lakini pia naomba serikali izidi kutupia jicho kwa sababu hapa wananchi tunafaidika sana pindi ambapo hatutaathirika kwa maji. Ni kilio kikubwa pindi pata yayuka hapa.
Tupate maji tuweze kulima mwaka mara mbili, kwa sababu ukanda wetu sisi ni mkavu wajua.
Ndio. Ndio.
Kwa kusema tulime kilimo kya Mungu tu, ya maji ya Mungu tu, ya mvua.
Ndio.
Mungu mkubwa, si kama twakataa, lakini itakuwa hatuondoki.
Ndio.
Sie wanawake wachunga wa ng'ombe watuzalilisha, tena watuzalilisha. Tunapalima kilimo ketu, hata tukija hatulishia washatutilia ng'ombe.
Nyinyi wananchi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatunza. Sawa, maana tukichukua kama ni cha kwetu, serikali imefanya wajibu na nyinyi mnawajibika kama cha kwenu.
Ombi langu kwa nafasi nilionayo, na washauri na nawaomba, hii kazi ya ulinzi mushirikiane kujiimarisha, mulinde. Litakapotokezea tatizo lolote ambalo mnahitaji msaada wa kiserikali, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo.
Ardhi ya Micheweni kama tunavyojua sote ni kavu, na mkurugenzi wa mazingira nafikiria kwamba wewe utakuwa na kazi kidogo, kwa sababu hii hali tunayokwenda nayo ina maana kwenye mradi watu wanachokitaka ni maji, na mazingira yetu yale kidogo hayako vizuri, kwa sababu ni mazingira asili yake ni mawe.